Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa, na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa. Hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama unamwona anajiuliza maswali mawili matatu: imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika anga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa najua maono yake, walikuwa najua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa najua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena. Imba kiushujaa kwamba shujaa, shujaa, shujaa umetoka. Na wanaopiga nderemo wanashangilia ushindi wake, namna ambavyo alibadilisha Tanzania, namna ambavyo alikuwa ni mwana mapinduzi wa kweli, namna ambavyo alifanya Tanzania watu wakaitafsiri katika nchi ambayo si maskini, bali ni nchi ambayo sasa imeinuka kiuchumi. Wengine wanapiga push up, unaweza kaona tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha. Chato, bango linanionyesha Chato, Chato, bango linanionyesha Chato. Tunaingia Chato. Ama kwa hakika Rais Dr. John Pombe Magufuli ataendelea kukumbukwa zaidi. Bango linanionyesha Chato, na mtazamaji unaweza ukaona pule katika eneo la bango wananchi wakiwa wanakimbia kuhakikisha kwamba nao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba mwili wanaufikisha nyumbani kwa makazi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Watu ni wengi kweli hapa Chato. Simanzi imetawala, huzuni imetawala, simanzi, huzuni imetawala eneo la Chato. Chato wanalia, Chato wanaumia, Chato wanapokea mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Chato, Chato nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Aliondoka hapa akiwa mzima, lakini sasa anarudi akiwa azungumzi, akiwa asemi chochote. Wanachato wanapunga mikono yao juu kwa ishara kwamba wamehuzunishwa na kifo cha jemedari wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwana mapinduzi aliyebadilisha Afrika, aliyesababisha Watanzania wakaonekana ni watu wa muhimu sana katika bara letu la Afrika. Ama kwa hakika tunahuzunika, ama kwa hakika tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Angalia namna ambavyo Watanzania wameumia. Mwenyezi Mungu, tufariji Mwenyezi Mungu, tupe nguvu ya kupita, tupe nguvu ya kuvuka. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea na matangazo haya, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingizwa hapa Chato, na wakazi wa Chato wanapokea mwili huu kwa majonzi makubwa sana. Hakika neema ya Mwenyezi Mungu atusaidie Watanzania. Wengi wameumia, wengi wanakimbia kuhakikisha kwamba wanasindikiza Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukaona hapa vijana, watoto, kina baba, kina mama, kila wengi wanalia kuhakikisha kwamba basi wanaupokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliondoka hapa Chato akiwa anazungumza, lakini leo tunamrudisha jemedari wetu akiwa asemi kitu, amelala. Laiti angeinuka akaona umati mkubwa huu wa watu wanavyomlilia, hamakika angesema kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ama kweli angesema kweli wa Tanzania mlikuwa mnatambua mchango wangu. Angesema ama kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Unaweza ukaona vijana wanavyokimbia kule, watu wanakimbia kabisa kuhakikisha kwamba wanasindikiza msafara huu ambao umebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na haya ni matangazo mubashara kabisa yanakujia popote pale ulipo, ili tukujuze namna ambavyo mwili huu unapokelewa katika wilaya ya Chato mkoani Geita.
Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana. Majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa Chato. Leo Chato imebadilika. Leo Chato imebadilika, mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika, mtazamaji. Unaweza ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja mtazamaji ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande, zipande hivi. Hizi zipande, zimeblock kule. Pandeni hivi. Pandeni.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa wanachato huzuni imewatawala. Huzuni imewatawala wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mema. Jeshi, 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 jeshi.